Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharhu Shurutu Salah wa Arkanuha wa Wajibatuha, sharh ya Sheikh Al-Badr hafidhahullah, na tumefikia katika nguzo ya swala, nayo ni at-tashahhud al-akhir, tashahhud ya mwisho. Qala rahimahullah, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah asema, wat-tashahhud al-akhir ruknun mafrudun, na tashahhud ya mwisho ni nguzo ya faradhi. Kama fi alhadithi an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aliposema, kunna naqulu qabla an yufrad alaina at-tashahhud, tulikuwa tukisema kabla ya kufaradhishwa juu yetu kusoma tashahhud, tulikuwa tunasema neno haya: assalamu ala Allahi min ibadihi, assalamu ala Jibrila wa Mikail. Katika ile at-tashahhud walikuwa wakisema assalamu ala Allahi min ibadihi, assalamu ala Jibril wa Mikail, yani amani iwe juu ya Allah kutoka kwa waja wake na amani iwe juu ya Jibril na malaika. Walikuwa wakisema hivyo. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kuambia masahaba, la taqulu assalamu ala Allahi min ibadihi, musiseme assalamu ala Allahi min ibadihi, fa inna Allaha huwa assalam, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ndiye assalam, mwenye amani. Walakin qulu, lakini semeni, attahiyatu lillah, salamu zote za utukufu ni zake Allah. Wassalawatu wattayyibatu, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Na tafsiri yake kama hii attahiyatu, Mtume asema walakin qulu, lakini semeni attahiyatu lillah, salamu zote za utukufu ni za Allah subhanahu wa ta'ala, wassalawatu wattayyibatu, na ibada zote za swala na tayyibat, na maneno mazuri au matendo mema yote ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alayka, amani iwe juu yako ewe nabii. Assalamu alayka ayuha nabiyu, amani iwe juu yako ewe nabii, wa rahmatullahi wa barakatuh, na rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, amani iwe juu yetu na juu ya waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nashuhudia kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Kisha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah katika kuelezea haya maneno ya at-tashahhud asema, wa maana at-tahiyatu, hii maana ya at-tahiyatu jami'u at-ta'dhimati lillah, maana yake ni kuwa heshima zote na utukufu ni za nani? Ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Mulkan wa istihqaqan, kwa umiliki wake na kule kustahiki kwake kuabudiwa. Mithl, mfano al-inhinai warukui wasujudi walbaqai wattawam, kama vile kuinama, kurukuu, kusujudu, kudumu kwake Allah na kubakia kwake milele. Wa jamii ma yu'azzamu bihi rabbul alamin, Na kila aina ya kule kutukuzwa kwa Mola Allah subhanahu wa ta'ala wa ulimwengu, ambao kwamba kutukuzwa huku anatukuzwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi fahuwa lillah, hayo yote ni ya Mwenyezi Mungu peke yake. Faman sarafa minhu shay'an li ghairillah, hivyo basi yoyote yule ambaye kwamba atakayegeuza jambo lolote la aina mfano kama hunu kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa mushrikun kafirun, basi huyo ni mshirikina kafiri. Yani ikiwa mtu kule kuinama kwake au kusujudu au kurukuu, yani akawa anamfanyia asiyekuwa Mwenyezi Mungu, basi atakuwa amemshirikisha Allah na tena atakuwa amefanya kitendo cha ukafiri. Kisha endelea, wassalawatu maanaha jamiu da'awat, ni dua zote. Waqila, katika aqwal zingine ulama wanasema hii maana as-salawatu ni as-salawatu al-khams, ni swala tano. Wat-tayyibatu lillah, na neno at-tayyibat yani mema ni ya Mwenyezi Mungu. Allahu tayyibun, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa mema na utukufu. Wala yaqbalu min al-aqwali wal a'mali illa tayyibaha, na Allah subhanahu wa ta'ala hakubali maneno wala hakubali matendo isipokuwa yale ambayo kwamba yaliyokuwa mema peke yake. Assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, amani iwe juu yako ewe nabii na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala na baraka zake. Sheikh anasema maana yake ni kuwa tad'u linnabii sallallahu alayhi wasallam bisalamati warahmati walbaraka, unamuombea Mtume sallallahu alayhi wasallam apate amani na rehma na baraka. Walladhi yud'a lahu la yud'a ma'a Allah, na yule anayeombewa dua haombwi pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha aendelea, assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin. Maana yake hii, amani iwe juu yetu na juu ya waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inamaanisha ni kuwa tusallimu ala nafsika, yani unajisalimia wewe mwenyewe kwa kuomba dua, kwa kuomba amani. Wa ala kulli abdin salihin fi samai wal ard, na pia vile vile unamuombea amani wale wote walioko, wale waja ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, waja wema walioko juu mbinguni na wale walioko chini ardhini. Wassalamu duaun, na neno amani, neno hili la assalam maana yake ni amani, ni dua, yani mtu anaomba kheri. Wassalihuna yud'a lahum, na waja wema wanaombewa dua. Wala yudauna ma'a Allah, lakini hawaombwi pamoja na Mwenyezi Mungu, yani hawawekewi katika daraja ya kuomba kama vile kumwomba nani? Mwenyezi Mungu. Watu wema sisi tunawaombea dua, wala sisi hatuendi kuwaomba kama vile kuweka daraja sawa na Mwenyezi Mungu. Kisha endelea, ashhadu an la ilaha illa Allah, ai maana yake ni wahdahu la sharika la, ni kwamba hana mshirika. Tashhadu shahadat al-yaqin, unatoa shahada ya yaqini, alla yu'bada fil ardi wala fis samai bihaqqin illa Allah, ya kwamba hakuna anayeabudiwa kwa haki hapa duniani wala mbinguni isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa shahadatu anna Muhammadar rasulullah, na maana ya shahadu anna Muhammadar rasulullah maana yake bi annahu abdun la yu'badu, ni kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mja ambaye haabudiwi. Wa rasulun la yukadhabu, na ni mtume ambaye kwamba hakadhibishwi. Bali yuta'u wa yutabba, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuiwa, watu wanafaa wamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam anafuatwa. Sharafahu Allahu bilubudiyati, Allah subhanahu wa ta'ala amemheshimisha Kwa kumpatia sifa ya mja wa kumwabudu yeye. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala amesema, tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdi, ametukuka aliyeteremsha Furqan kwa mja wake. Kwa sababu gani? Liyakuna lilalamina nadhira, ili awe ni mwonyaji kwa ulimwengu wote. Basi haya ni maneno ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Katika kikao tutakachokuja tutakuja kusherehesha maneno haya kwa kitabu kama hiki cha Sharh Shurutu Sala wa Arkanuha Wajibatuha, sharh ya Sheikh Al-Badr hafidhahullah. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala mpaka hapa atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.